Kufuatiwa kuteketea kwa moto kiwanda kinachotengeneza magodoro kinachomilikiwa na kampuni ya GSM kilichopo eneo la Mikocheni, Dar es Salaam, karibu na barabara ya Coca-Cola jijini Dar es Salaam. Mali nyingi zimeteketea kwa moto na mpaka sasa hatujajua chanzo, nini chanzo kimesababisha mpaka moto huo umeteketeza baadhi ya vitu ama magodoro yaliyopo katika ndani ya mjengo huu katika kampuni hii ya GSM. Lakini mpaka sasa pia hatujajua vitu ambavyo vimeteketea kwa moto vinagharimu shilingi za Kitanzania shilingi ngapi, hatujajua mpaka sasa. Lakini mpaka sasa jeshi la zimamoto na uokoaji limefanikiwa kuzima moto ambao ulizuka kwenye kiwanda cha utengenezaji, tunamaanisha kiwanda hiki cha magodoro kinachomilikiwa na kampuni hii ya GSM. Ukiangalia katika picha ni uharibifu wa hali ya juu ambao umetokea na jengo limeharibika kiasi chake, lakini mpaka sasa mali zilizokuwa ndani zimeharibika, hawajafanikiwa kuokoa chochote kile, na mpaka sasa hatujajua ni inagharimu kiasi cha shilingi ngapi mpaka sasa mali ambazo zimeteketea kwa moto, na chanzo hatujajua ni nini. Lakini ukiangalia muonekano wa jengo na ndani ya kiwanda, namna ambavyo vitu vimeteketea kwa moto. Hii ni Henge TV, nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kujua nini chanzo cha moto na imegharimu kiasi cha shilingi ngapi vitu ambavyo vimeteketea kwa moto katika kampuni hii ya GSM inayojishughulisha na utengenezaji wa magodoro.